Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mrithi wa Mayele huyu hapa. Mashabiki wa Yanga huko mtaani na mitandao ya kijamii wanatamba kuwa mziki wa kusumbua msimu ujao, na kama kawaida yao watabeba tena mataji. Lakini kocha wa timu hiyo Miguel Gamondi ametamka bado kuna star mmoja tu amesalia ili kufunga usajili wa klabu hiyo. Kama hujui ni kwamba kwa sasa mabosi wa Yanga na majina matatu mezani mwao ya mastreka ambao mmoja wao ndiye atakayesajiliwa ili kuchukua nafasi ya Mayele anayejiandaa kutoa Pyramid ya Misri baada ya misimu miwili ya kibabe akiwa na klabu hiyo, huku akitoa tuzo ya mfungaji bora. Lakini wakati mabosi wa Yanga wakipiga hesabu ya kuchuja mchezaji gani wa kuvaa viatu vya Fiston Mayele kwa ufanisi wakati msimu mpya wa ligi kuu na michuano ya kimataifa ikianza mwezi ujao, kocha Gamondi ameliambia Mwanasport kwa sasa anataka ashushiwe striker wa maana kuja kulimalizia kazi, na akataja sifa moja tu ya mtu anayemtaka, vingine vyote ni mbwembwe tu kwake. Kocha huyo raia wa Argentina alisema mabosi wake wamebakiza kumletea striker ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Mayele na kwamba mshambuliaji atakayekuja awe na ubora mmoja tu wa kujua kufunga na sio kubahatisha. Tumebakiza kumleta mtu mmoja, tunahitaji kuwa na mtu wa uhakika wa kufunga pale mbele. Bado tuna muda wa kumleta au kumtafuta mtu wa namna hiyo, alisema Gamondi. Kwangu mimi mshambuliaji anamaanisha ubora mmoja tu muhimu, kujua kufunga. Tunahitaji kuwa na mtu mwenye uhakika wa kuweka mpira wavuni na sio kitu kingine. Gamondi aliongeza hana budi kukubaliana kuondoka kwa Mayele aliyefanya makubwa kabla ya kocha huyo hajatua Yanga, na kwamba lazima maisha yaendelee kwa kupata mrithi wake. Tunaheshimu sana mazuri yote aliyoyafanya Fiston Mayele ambaye anatarajia kuondoka. Kila kocha angependa kufanya naye kazi, lakini maisha lazima yaendelee kwa pande zote, alisema kocha huyo aliyeongoza Yanga kwa mara ya kwanza juzi kwa kuifunga Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Hesabu zilivyo. Wakati Gamondi akisisitiza hilo, Mwanaspoti linakuthibitishia mezani kwa tajiri namba moja wa klabu hiyo Ghalib Said Mohamed GSM kuna maombi ya kupitishwa bajeti ya ujio wa mshambuliaji huyo. Ingawa Yanga haijafanya mambo rasmi, lakini Mwanaspoti linakuhakikishia rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Saidi alikuwa kwenye mazungumzo ya mwisho ya kumleta nchini striker Emmanuel Gikongui Mahop. Mahop ndiye mfungaji bora wa ligi kuu ya Cameroon msimu uliomalizika, akifunga mabao 15 kwenye mechi 20 huku akitoa pasi za mabao matatu. Mshambuliaji huyo anayetumia mguu wa kushoto amewavutia mabosi wengi wa Yanga wakipiga hesabu kumleta nchini kesho kuwahi usajili wa shirikisho Afrika CAF kabla ya kufungwa kuanzia leo. Mahop kama atasajiliwa na Yanga atakuwa amewapiga bao washambuliaji wawili, Sankara Karamoko wa ASEC Mimosas ambaye msimu uliopita alifunga mabao matano sawa na kiungo wake mshambuliaji Pacome Zouzoua ambaye Yanga ilishamchukua mapema na yupo kambini. Mbali na majina hayo, pia mabosi wa Yanga walikuwa wakiwania saini ya mfungaji bora wa ligi ya nchini humo Dibi Berenga ambaye anaichezea San Pedro, aliyefanikiwa kufunga jumla ya mabao 10 katika msimu uliopita. Makala hii imeandaliwa na Ali Mandai na imesoma kwako na mimi Rahima Njama.